Mama Samia safi! Waheshimiwa viongozi mliopo meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Jacqueline Sima Rushaigo almaarufu Jacqueline Bujugo, ni mkazi na mfanyakazi katika shule za Green Acres, mmiliki na mkurugenzi mwekezaji katika sekta ya elimu hapa Misenyi, na vile vile ni mkulima wa miwa kata ya Kasambia. Ndugu zangu, nasimama mbele yenu kuomba ridhaa yenu ya kusimama kama mbunge wenu wa jimbo la Misenyi, huku nikipeperusha bendera ya chama chetu cha CCM. Awali ya yote pia naomba nipongeze serikali ya awamu ya 6 ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri wanazoendelea kufanya jimboni kwetu. Ndugu zangu, sera yangu kubwa katika kuwaomba nafasi ya kuwa mbunge wenu ni kuinua na kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa na uchumi na anajikomboa kiuchumi. Ndugu zangu, katika nafasi yangu, pamoja na kuhakikisha ilani ya chama chetu inatekelezwa kwa usawa na serikali yetu, nafasi yangu kama mbunge ni kuendeleza na kuonyesha ubunifu wa namna gani tutaongeza kasi ya maendeleo katika jimbo letu. Tunafanyaje hivyo? Kwa kuweta na kuvutia wawekezaji. Wapo wawekezaji na mashirika mengi yako tayari kuwekeza pale ambapo watapata mwongozo mzuri kutoka Tanzania yetu na nje ya nchi, kuleta ajira, kufungua viwanda, kuwekeza katika kilimo, ufugaji, elimu na hata sekta ya afya, ili kila mmoja wetu anufaike. Lakini ndugu zangu, pia pamoja na hayo, katika harakati za kuendeleza uchumi wa mmoja mmoja, nina maono ya kuleta SACCOS katika kila kijiji na kata. SACCOS ambazo zitakuja kuendeleza wababa kwa wamama na hata vijana. Na nina maono, tuna uwezo tukishirikiana, SACCOS hizi zikaja zikazaa benki za vijiji kama ilivyotokea Karagwe, inawezekana kwa ushirikiano, na kama ilivyotokea Moshi pia. Lakini ndugu zangu, naelewa kata hii ina upungufu wa watumishi katika sekta mbili muhimu ambayo ni afya na elimu. Ndugu zangu, kama mimi nikiwa mbunge wenu, kwa nafasi yangu nitatumia kuhamasisha na kusukuma serikali iongeze watumishi katika vituo vya afya, watu wapate huduma ya uhakika na sawa. Lakini vile vile tusisahau shule zetu, kuongeza walimu hasa shule za sekondari, vijana wetu waweze kupata elimu iliyo bora, kutafuta namna na uzoefu wangu katika sekta ya elimu kuweza kujua hawa walimu tunawahamasishaje watoto wetu wapate elimu iliyo bora, watoto wetu wapende shule, watoto wetu wahudumiwe ipasavyo. Ndugu zangu, pamoja na hayo, ninafahamu kwamba vitongoji 19 vina umeme, lakini haijafikia 50% ya vitongoji vilivyopo kwenye kata hii. Ndugu zangu, kazi yangu nyingine itakuwa kuhakikisha vitongoji hivi vinapata umeme. Ndugu zangu, sijasahau vijana. Nitainua vipaji kwenye michezo kati ya vijana wetu, na sio michezo ya misimu tu, lakini niweke desturi ya michezo kuwa inaendelezwa kucheza, kuleta umoja, kuleta hamasa, lakini kikubwa zaidi kuweza kuhamasisha vile vipaji kwa watoto wetu wa kike na wa kiume vilivyojificha ambavyo havijavumbuliwa viweze kuvumbuliwa, kwani siku hizi michezo nayo ni ajira nzuri na ni ajira inayolipa sana. Ndugu zangu, niwaombe kama kijana, niombe kura zenu pale inapofika tarehe 4. Misenyi inahitaji maendeleo, Misenyi inahitaji mabadiliko, Misenyi inahitaji mtu ambaye atatumwa na akatumika, mtu ambaye hatasema tu lakini atatenda kwa mabadiliko ya yule mwananchi aliyesahaulika. Ndugu zangu, ifikapo tarehe 4, pembeni ya jina la Jacqueline Sima Rushaigo, usifanye kosa, piga tiki.
Asante, swali la kwanza.